Nchini Guinea Bissau baada ya milio ya risasi kusikika karibu na ikulu ya rais, huku kukiwa na ripoti kwamba Rais Umaro Sissoco Embalo amekamatwa. Nchini Guinea Bissau ambapo kundi la maafisa wa jeshi wanasema kwamba wametwaa udhibiti wa taifa hilo, huku kukiwa na ripoti kwamba Rais Umaro Sissoco Embalo amekamatwa. Haya yametokea siku tatu tu baada ya uchaguzi mkuu wa taifa hilo. Picha hizi unazoziona sasa ni za kutoka mji mkuu Bissau saa chache tu zilizopita, ambapo raia walikuwa wanakimbia huku na huku wakati milio ya risasi ikisikika ikilia katika ikulu ya rais na afisi ya tume za uchaguzi. Rais Embalo aliwania muhula wa pili katika uchaguzi huo wa siku ya Jumapili. Rais huyo mwenye umri wa miaka 53 aliingia madarakani mwaka 2020 baada ya uchaguzi uliokumbwa na utata. Kufuatia uchaguzi huo, yeye na mpinzani mkuu Fernando Dias wamedai wote ushindi. Wanajeshi walitoa tangazo hili kupitia taarifa waliosoma katika makao makuu ya jeshi huko Bissau.
O Alto Comando Militar
Uongozi wa juu wa jeshi wenye jukumu la kudumisha amani ya kitaifa na utulivu umeamua kumwondoa madarakani mara moja rais wa jamhuri na kuzifunga taasisi zote za serikali ya Guinea Bissau kuanzia sasa.
depor imediatamente encerrar da República da Guiné-Bissau.
Sasa ili kufahamu zaidi tuungane na mwandishi wa BBC Richard Kagoe ambaye amekuwa akifuatilia taarifa hiyo kwa ukaribu. Kagoe, tueleze tu tunafahamu nini kufikia sasa kuhusu hali huko Guinea Bissau?
Kwa sasa tunajua kwamba Rais Sissoco amesema kwamba ametolewa madarakani. Amezungumza na wanahabari kutoka nchi ya Ufaransa kusema kwamba sasa jeshi imechukua usukani. Hatujui kwa sasa mahali alipo, lakini ni kwamba tunajua kwamba jeshi imechukua mamlaka.
De alguns políticos nacionais com a participação de conhecido barão de droga nacionais e estrangeiros, bem como tentativa de manipulação dos resultados eleitorais. A efetivação desse plano foi descoberto pelo Serviço de Informação do Estado, um depósito de armamento de guerra. Assim, até que toda a situação seja convenientemente esclarecida e reposta as condições para pleno retorno à normalidade constitucional. O Alto Comando Militar para a Restauração de Segurança Nacional e Ordem Pública decide depor imediatamente o Presidente da República, encerrar até a novas ordens todas as instituições da República da Guiné-Bissau. Suspender novas ordens, até novas ordens, as atividades de todos os órgãos de comunicação social. Suspender imediatamente o processo eleitoral em curso. Encerrar a fronteira terrestre, marítimo, espaço aéreo nacional. Estabelecer recolher obrigatório das 19 horas até 6 horas, até as ordens contrárias. Até reposta as condições necessárias para restaurar a normalidade constitucional do Estado da Guiné, do guineense. O Alto Comando Militar para a Restauração de Segurança Nacional e Ordem Pública exercerá o poder do Estado a contar desta data. O Alto Comando Militar para a Restauração de Segurança do Estado e Ordem Pública apela à calma, à colaboração dos guineenses e compreensão de todos perante essas graves situações impostas pela uma emergência nacional. Bissau, 26 de novembro de 2025, Alto Comando Militar para a Restauração da Ordem Nacional. Muito obrigado.